Yo, what's up, what's up, people? This is Fly High Kenya, or you can call me William Njuguna the National. And you know the vibe. The vibe is all about supporting our upcoming artists. I'm talking about the DJs, wanamuziki, wanabiashara, you name it, because we got you covered. Leo tutakuwa tunazungumzia MrBeast. Kwa wale ambao hawamjui, ni jamaa ambaye ni anafanya vizuri kwenye Uingereza ama Marekani. Na leo tutamshukuru MrBeast kwa moyo wake wa huruma na upendo kwa watoto wa Kenya. Akiwa Narok aliguswa na hali ya shule ambapo wanafunzi walikuwa wanakaa juu ya mawe kwa sababu ya kukosa madawati. Bila kusita, MrBeast alitoa msaada mkubwa kwa shule hii na jamii yake. Alitoa madawati mapya kwa wanafunzi ili waweze kusoma katika mazingira bora. Alijenga jiko la kisasa na kusaidia kupika chakula za asili kama uji na githeri kwa wanafunzi zaidi ya 500. Alianzisha shamba la greenhouse na kutoa trakta na roli kusaidia kilimo na usafirishaji wa chakula. Alichimba kisima cha maji safi na kufunga tanki kubwa la kuhifadhi maji kwa matumizi ya shule na jamii. Aliahidi kutoa chakula kwa shule na jamii zingine, lengo likiwa ni kufikisha chakula kwa watu zaidi ya 100,000. MrBeast ameonyesha mfano wa kweli wa upendo, utu na wa uwajibikaji wa kijamii. Wakati wanasiasa wengi wameshindwa kutimiza ahadi, huyu kijana kutoka Marekani amewatia moyo wa Kenya na kuleta matumaini mapya kwa kizazi kijacho. Mungu ambariki MrBeast na Kenya inasema asante. Usisahau kuandika maoni yako hapo chini na kusubscribe ndio usipitwe na video ama podcast tunapozipost. But kwa sasa, kwa heri.